Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Amini hilo mtu wangu, utakuwa ni sehemu ya familia ya Winner Media ambayo inajipatia taarifa zenye uhakika saa 24 popote ulipo duniani. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi, anazungumzia baada ya ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League kuweza kusimama kwa muda kuweza kupisha hii ratiba mpya kabisa ambayo iliweza kutolewa na shirikisho la soka duniani. Hapa nazungumzia FIFA, michezo ya kirafiki kwa mujibu wa kalenda ya Tanzania, kalenda ya FIFA waliweza kutangaza michezo kadhaa ambayo timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, itaweza kuingia uwanjani kuweza kutafuta zile lenki, yani zile namba ambazo tunapaswa kuwa kwenye namba za juu, kama ilivyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambapo umeweza kusikia kwamba iko bora kwenye namba 98 duniani. Basi michezo hii ya kalenda ya FIFA huwa inaongeza thamani endapo timu ikifanya vizuri, basi huwa kidogo inaongeza nafasi za kuweza kupanda juu. Sasa mchezo wa leo ni mchezo kati ya Tanzania dhidi ya Afrika ya Kati, yani nazungumzia Central African Republic, mchezo ambao unakwenda kupigwa majira ya saa 1 usiku pale Benjamin William Mkapa Stadium Lupaso. Sasa kocha mkuu hapa nazungumzia King Poulsen ameweza kutangaza kikosi chake ambacho kinachoanza leo hii kwenye mchezo huo muhimu kabisa, mchezo ambao umeweza kuandaliwa na FIFA. Mmoja kati ya watu ambao watakuwepo na kikosi hapo nazungumzia golikipa wa Tanzania Aishi Salum Manula, Air Tanzania, Air Manula, moja kati ya watu ambao sasa hivi wanazungumzika sana baada ya ubora wake kuweza kuonyesha kwenye mchezo dhidi ya wale hapa nazungumzia ASEC Mimosas na kuweza kuonesha kile ambacho yuko nacho na kuendelea kumshawishi King Poulsen kuweza kumuita kwenye kikosi chake akiamini kwamba Manula ana ubora ambao umetukuka kweli kweli, ambao anaweza kuisaidia Stars katika michezo hii ambayo imeweza kutangazwa. Huku beki namba 2 ni kutoka Wekundu wa Msimbazi, hapa anazungumza Shomari Kapombe, moja kati ya watu ambao muda wote wamekuwa wako vyema kabisa, sio tu ndani ya Wekundu wa Msimbazi bali pia hata kwenye kikosi cha timu ya taifa wameendelea kuweza kumwamini. Watu wengi wanasema kwamba Shomari Kapombe umri umekwenda, lakini makocha bado wanamtaka akiwa na utamu wake ule ule. Huku beki namba 3 unazungumzia kutoka Simba pia Hussein Shabalala Zimbwe Junior, unafahamu nyakati nzuri sasa hivi bado yuko fiti kalifiti, hata ukishuhudia kwenye michezo ya Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakiendelea kumtumia na King Poulsen leo hii ameweza kumuanzisha. Huku namba 4 ni kutoka Yanga, hapa nazungumzia Dickson Job, moja kati ya mabeki ambao wenye uwezo wa kuweza kutuliza mashambulizi, moja kati ya beki ambazo zina utulivu wa kutosha zinapokuwa kwenye safu ya ulinzi.
Kwa hiyo ana amani kabisa King Poulsen kumwanzisha Job. Huku namba 5 ni kutoka Yanga, hapa nazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto akisimama kuweza kuhakikisha safu ya ulinzi inakuwa iko salama kumlinda Aishi Salum Manula. Huku Novatus Dismas kutoka kule mataifa ya mbele ambako anachezea sasa hivi, yeye anakuja kama namba 6 kwenye mchezo huu wa leo, huku King Poulsen akiwa anamuamini kabisa. Namba 7 yupo Simon Epigodi Msuva. Msuva sasa hivi hana timu na yupo bado ana enjoy, lakini ameweza kuaminiwa na kuweza kuitwa, ila amepewa masharti kwamba atafute timu ya kuchezea. Huku namba 8 ni kutoka Simba Mzamiru Yassin. Namba 9 yupo Samata, unafahamu ubora wake. Namba 10 yupo Faisal Mtoto. Namba 11 amesimama Kibu Dennis. Unaona bana, hichi ndo kikosi cha Taifa Stars kinachoanza leo hii. Weka maoni yako kwenye upande wa kome.